Picha hii inaonyesha mwanaume mweusi ambaye amebebwa na kushangiliwa na weupe, anaombwa jezi. Ilikuwa lazima uwe si wa kawaida ili uombwe, na hii ni kutokana na ubaguzi wa rangi ambao ulikuwepo katika kipindi hicho. Anaitwa Edson Arantes do Nascimento, dunia inamjua kama Pele, ambaye alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 1940 pale Tres Corações, kwa wazazi Joao Ramos na Dona Celeste. Na walimuita zaidi Dico, jina ambalo mama yake alimuita mpaka uzeeni, likiwa sawa na tabu au kisababisha hofu. Jina Pele lilitokana na yeye kushindwa kulitamka vyema jina la mchezaji mwenza wa baba yake mzazi aliyeitwa Joselino au Bile, aliyemtazama kama kielelezo chake, yani role model, na Pele alilitamka kimakosa akimuita Pile au Pele. Hali hiyo ilimfanya wenzio wamcheke na waanze kumuita Pele wakimuigiza, na licha ya kulikataa sana, lakini lilikuwa na kuzoeleka. Alishawahi kumpiga mwanafunzi mwenzie shuleni kisa jina hilo, kiasi cha kusimamishwa shule kwa siku 2. Akiwa na miaka 15, Pele alionwa kipaji chake mtaani na kocha Waldemar do Brito aliyemuomba kwa wazazi aende naye Santos akamjaribu. Kule alipita bila kupingwa. Mwaka mmoja baadaye akaingia timu ya taifa ya Brazil na 1958 kwenye kombe la dunia alifunga bao akiwa na miaka 17 na siku 239 against Wales, rekodi ambayo imesogelewa mwaka huu 2022 na Pablo Gavi wa Spain aliyefunga akiwa na miaka 18 na siku 110 against Costa Rica. Alifunga hat-trick dhidi ya Ufaransa kwenye nusu fainali na bao mbili kwenye fainali dhidi ya Sweden. Wakatwaa ndoo tena mnamo mwaka 1962 ingali yeye aliumia. Hakuwahi sahau mnamo mwaka 1966 kwenye kombe la dunia alipotwangwa mitama na mkong'oto wa hatari na mabeki na kupata majeraha ambayo yalimpelekea na kumfikirisha kustaafu soka. Mnamo mwaka 1970 akarudi na kutwaa ubingwa tena. Amefunga mabao 1281 kwenye mechi 1363, ingali takwimu hizi ni za kimapokeo. Na Novemba 19, 1969 mbele ya mashabiki 100,000 alifunga bao lake la 1000. Ndiye mwanadamu mwenye wastani mkubwa wa kufunga duniani akiwa na 0.92 kwa kila mechi na alistaafu mnamo mwaka 1977. Pele kama anavyofahamika na wengi, anajulikana kama mchezaji mwenye kipaji cha mpira kuwahi kutokea na ndiye aliyewasaidia Brazil kushinda vikombe vitatu vya dunia vya mwaka 1958, 1962 na 1970, na yeye ndiye ataendelea kuwa mchezaji wa Brazil mwenye magoli mengi zaidi ambayo alikuwa na magoli 77 katika michezo 92 ambayo amewahi kucheza. Aidha, Pele alishawahi kuwa waziri wa michezo wa Brazil mnamo mwaka 1997 na alitajwa kuwa mchezaji bora wa karne 1999 au karne ya 20 sanjali na Diego Maradona. Kabla mauti haujamfika, Pele aliweza kuangalia kombe la dunia na kufuatia ushindi wa Argentina, aliweza kumpongeza Lionel Messi na Mbappe kupitia mechi ambayo ilikuwa ya fainali kati ya Argentina na Ufaransa, lakini pia alimwandikia emotional note Neymar kutokana na performance kubwa aliyoifanya yeye na Brazil kwa ujumla, huku Cristiano Ronaldo akiendelea kumwita Pele the greatest player in football history wa siku zote. Pele amefariki mnamo mwaka 2022 akiwa na miaka 82 na ataendelea kukumbukwa kwa upendo wake, busara na maneno yake ambayo yalikuwa yakitia moyo, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiweza kufanya vijana kuendelea kupambania ndoto zao. Moja kati ya misemo ambayo inavutia watu wengi na itaendelea kuwa ishara ya Pele ni kama vile success is not an accident, it is hard work, learning, studying, sacrifice, and most of all, love of what you're doing or learning to do. Naam, na upumzike kwa amani Pele, kazi yako umeimaliza. Makala hii imeandaliwa na kusomwa na mimi Jackline Francis.